Sikia sasa mwanangu. Mimi nitachukua hiyo kamati ya chakula.
Chakula eh?
Eh, hamna shida.
Unachukuaje wewe? Hiyo kamati ya chakula kwa nini umpe huyu? Afu kitu kingine kwamba hajapewa, anajiamlia tu kwamba mimi nichukue kamati ya chakula. Wewe unaanzaje kuchukua kamati hiyo? Kamati hiyo ya chakula ina wenyewe, mwenyewe ndio mimi mwenyewe hapa unaponiona hapa. Mkinga matelefoni. Wewe sikia nikwambie bwana mwenyekiti wa kikao.
Eh.
Kamati ya chakula inatakiwa nipate mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza mimi ni mkulima. Unaona mimi?
Mm.
Mimi ni mkulima. Nimetokea mkoa wa Tabora, Ichemba hapo. Kwa hiyo masuala ya chakula mimi najua vizuri, yani bajeti za chakula katika sherehe mimi najua vizuri. Nina utaalamu huo. Sasa kwa nini mumpe mjomba? Alafu kitu kingine kwanza hajapewa hiyo kamati na mtu. Kajiambia tu mwenyewe kwamba nipeni mimi naichukua. Wewe unachukuaje kamati ya chakula? Hiyo kamati nipeni mimi. Unajua bwana mwenyekiti wa kikao. Sikia nikwambie. Mimi ni mkulima kwanza. Sawa? Mimi ni mkulima, nimetoka mkoa wa Tabora. Kwa hiyo masuala ya ukulima, masuala ya kulima chakula na masuala ya chakula mimi hayanipigi chenga. Umeona? Sio kivile kama unavyofikiri. Mimi nina uwezo wa kubanya matumizi na budget. Kwa hiyo sherehe yenu itaenda vizuri. Nipeni hiyo chakula, kamati ya chakula nipeni mimi. Mtaona kitakachofanyika.
Ah, basi sawa.
Umeona?
Kwa sababu umesema tukupe wewe, sasa tujue kama wewe una kiasi gani cha kutanguliza, maana kila mwenye kamati abidi na kiasi chake na michango kwenye kamati. Wewe una shilingi ngapi tuandike kabisa?
Usikie hiyo masuala ya shilingi ngapi yanatoka wapi tena?
Eh.
Yaani mimi hapa namaanisha kwamba hayo masuala ya hela kwanza tuweke pembeni.
Eh.
Mimi hiyo issue ya chakula nipeni mimi kwanza, namaanisha kwamba kina mama wakishapika ile kugagawa msosi, sijui nani ale viazi, nani ale pilau, nani ale nyama, mimi kwa sababu mimi najua kabisa masuala ya budget ya chakula katika sherehe mimi nayajua vizuri. Kwa hiyo hiyo issue ni mimi.
Yaani huyu yeye anachomaanisha kwamba yeye anataka kuwa mwandazi.
Umenisoma?
Ah.
Si ndio?
Yani mwandazi.
Bwana kwa mwandazi. Sasa mwandazi si hapa point yetu sio uandazi. Yaani point yetu ni kamati zile tatu zile ambao watashikilia kwamba sisi bwana kamati yetu kama chakula kuna kiasi kadhaa, mchele kiasi kadhaa, ushaelewa? Alafu kuna kamati zingine kama usafiri bwana utatokaje kwenda kwa ile michango tunazungumzia mimi. Wewe kama unazungumzia uandazi, uandazi siku ya shughuli yenyewe tutakupa cha kitengo kama unataka.
Kumbe ndo mlikuwa mnamaanisha hicho?
Eh.
Mimi niko sijajua. Yaani tuendelee tu kwanza, tuendelee.
Nani bwana Momo?
Eh.
Samahani jamani, samahani mara moja. Narudi. Samahani. Jomba, njoo.
Njoo. Tuendelee.
Mjomba njoo, mjomba njoo mara moja, njoo.
Sasa mjomba, tunaongea masuala ya chakula, wewe unanipeleka wapi tena?
Usiwaze, usiwaze mjomba.
Subiri kwanza. Subiri.
We njoo bwana mjomba, usiogope, njoo kwanza.
Jamani, tunaongea kidogo tunakuja.
Kidogo.
Ah, sawa.
Kidogo tu dakika 2.
Sawa, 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 hamna tabu.
Ni matatizo gani mnaleteana kwenye kikao jamani?
Kwa wapi?
Mwanangu mimi nakushauri.
Wewe ndio haribu shughuli wale.
Mimi nakushauri kitu kimoja. Hapa kilichobakia mwanangu, tusipate mambo makubwa kama vile cha mkeka nini fresh naisha.
Mjomba, yaani mjomba kweli mimi nikirudi Ichemba kweli maisha.
Mimi nishakwambia sikutaki. Wewe huko kama ulipotoka huko kama umeharibu utajijua mwenyewe. Yaani mundani kwangu, yaani sikutaki tena nakufukuza.
Mjomba, sikia.
Sitaki maelezo mjomba.
Nisikilize basi mara ya mwisho.
Nikusikilize nini?
Naomba unipe nafasi ya mwisho tu mjomba. Mjomba.
Hapa hakuna nafasi ya mwisho kudada deki zako. Wewe njoo hapa. Mjomba, hebu njoo kwanza kudada deki.
Sasa mjomba sio.
Njoo.
Tulia basi sasa
Hey, mimi sitaki. Kule mjomba. Wewe mtoto una nini?
nafasi ya mwisho.
Tembea bwana. Wewe vipi mjomba?
Oji. Oh. Kumbe kuna mtu.
Hebu twende.
Sasa mjomba, mbona unatia
Wewe shuka. Chukua bwana nguo zako. Alafu tena mjomba nakwambiaje? Ukiondoka hapa sitaki urudi tena. Sijui umenielewa? Tena nataka nisahau. Shika sabuni yako na kuangaliaga vizuri tu ukiingia chooni. Wewe unakaa masaa mazima ni unakaa tu. Shika na tabia yako mbaya. Umeshazoea kukwea mnazi kwa mkono mmoja, si ndio? Shika. Shika baba sabuni yako. Shika na haya mafuta. Alafu kila siku unabadilisha mafuta tu. Yaani mafuta mengine yameisha, ninashangaa ghafla tumebadilisha mafuta. Shika mafuta yako.
Shikamoo baba. Kwema kweli? Uko serious kweli?
Na nimesahau kitu kimoja. Wewe ushazoea kutumia zana. Hii hapa baba, zana yako. Hii sikutaki tena mjomba, nimekuchoka. Na nikikuona umerudi tena mjomba nakata shingo chako hiyo. Umeelewa mjomba? Ondoka. Sikutaki mimi.
Hi?
Ah wewe. Niache.
Freshi. Freshi tu. Wewe unanifukuza mimi? Mimi dada yangu kwa taarifa yako ana nyumba kubwa kuliko hii hapa, hii nyumba. Kwanza mtu mwenyewe umepanga hapa. Hamna hata umeme. He? Wewe vipi? Mimi naenda kwa dadangu kujidai. Alafu kwanza kule kule nyumba ya kule ina tiles. Wewe nyumba yako ina tiles. He? Unanifukuza mimi ndugu yangu? Mimi naondoka na sirudi hapa. Sirudi. Mtu mwenyewe nilikuwa nakupa bukubuku kila siku wewe. Naenda zangu kucheza mapiano.
Huku mtaani napo kuna visa, mjomba yeye anasababisha kutoa maswali, mimi naulizwa mjomba, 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 mimi unaniumiza mjomba, kila napopitwa naulizwa mjomba, visa vyako vinanitesa mjomba, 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 sina amani ninalia mjomba,
Vipi tena?
Demu wako yule. Demu wako. Ndoka kwa babako mkwe sasa hivi. Ushaelewa?
Acha mapepe kwanza, eh?
Odi. Odi. Odi, mama Kidagaa.
Sikia.
Acha mapepe kwanza, sikia.
Tulia basi.
Nisikilize, acha mapepe kwanza.
Mimi na mapepe gani? Mimi nakwambia ukweli, wewe hujui kinachoendelea sasa hivi, unajua kinachoendelea?
Acha mapepe kwanza. Haya, nielekeze.
Yule demu wako yule, babake kawa hivi, kawa chizi.
Fanya. Fanya.
Nini?
Tena huyu.
Ni mimi hapa ndugu yangu. Makidagaa, nimekuja. Ujaji wangu nichukua, naomba yule kijana umtoe vile vitu.
Unaona sasa umetoka kupiga vyako vya Arusha. Alafu mwanangu ukipiga vitu vyako yani mwanangu unakuwaga chizi, yani mwanangu unakuwa unaongea vitu ambavyo havieleweki yani.
Mimi sijavuta bangi, mbona? Mimi niko serious, unajua naongea kitu point ujue.
Acha zako wewe, acha zako.
Hii point nakwambia ujue.
Yule kijana kumfanya vile kwa vitu ulivyoviweka, naomba uvitoe. Mzee mwenzangu.
We mzee koma.
Kutokana sitaki hizi habari kila mtu azielewe.
Sasa la wewe ndo hapo. Mimi naongea vitu vya point, unaamini kama navuta bangi. Mimi nimemshuhudia kwa macho yangu.
Wewe utaongea kitu gani unishawishi mimi? Tatizo lako unapenda kupiga hivi. Punguza mwanangu, hizi zitakuharibu hizi.
Kama na mimi muongo, nenda.
Oa.
Kuna simu hii hapa hii, kama mimi muongo.
Oa kweli? Oa sio natoka hapa naenda kule afu nakuta kitu. Oa mwanangu.
Simu hii hapa, unaona simu hii? Hii. Hii hapa kama mimi muongo. Nani nimenunua 300,000 hii hapa dukani. Hii hapa. Kama mimi muongo.
Oa ya kweli? Sasa sikia wewe isimshika.
Nakuomba wangu
Umeshakuwa mwendawazimu eh?
umtoe yule.
Nakuuliza.
La sivyo sasa mimi nitasambaza hadi mjukuu wako huyu, mjukuu wako Kilomo, mimi nitamwambia. Nitamuelewesha kabisa. Kwa sababu haya mambo sio mazuri.
Sasa sikiliza. Samahani, usimwambie mjukuu wangu hata kidogo.
Sawa.
Sasa sikia. Mimi ngoja nikamcheki Fatuma kwanza ili anipe mwongozo niende kwao pale ili nijue nafanyaje.
Fresh.
Haya poa.
Mimi nitakuwa siwaambii kama wewe utayaweka sawa haya.
Maliza.
Haya, haina shida, haina shida. Fanya hivyo basi.
mjomba kidagaa mkata mwana, huku akishindwa vumilia, baba naye kamtaga mtoto chama, japo huku akimlogezea, ushetani ndio ulio.
Ni kama bahati nimekutana na wewe. Kuna kitu nimekisikia kwamba mzee yani kadata, yani kama kachizika, sijaelewa ni.
Amedata?
Ya.
Mjomba, mimi nimerudi.
Kwa hiyo kama umerudi, mimi nifanyaje?
Babangu. Unamaanisha nini? Yaani ina maana kwamba mzee wangu mimi amedata?
Ndio kudata, yani kudata kwani
Tuheshimiane. Jaribu kumheshimu yule mzee. Tambua ni babangu, tena ni babangu mzazi.
Wewe mimi si nimekufukuza.
Ndio, lakini mjomba, mimi nilikuwa nakwambia hivi, mimi naomba unisamee. Unajua mjomba, mimi nimefanya masiara sawa. Najua umepokea kesi kubwa sana, kesi nyingi kunihusu mimi.
Hizo taarifa ni nani amekupatia?
Yaani hizo taarifa kanipa rafiki yangu mimi anaitwa Momo. Alikuwa ameniambia kaenda. Sasa katika kwenda mazingira alomkuta mzee, yani akasema mzee kadata, yani sielewi hapa.
Momo ni kama nani? Yaani Momo ana taarifa za mzazi wangu.
Lakini hem tuchukulie kwamba yale ni mambo tu ya kibinadamu, ni mapito. Unaona mjomba? Sasa leo hii mjomba ukinifukuza nikitoka hapa nikienda ninapoenda kule Ichemba. Ichemba maisha magumu mjomba. Wewe mwenyewe nadhani unafahamu. Kule kilimo cha tumbaku kigumu mjomba. Kama unavyojua. Yaani mjomba kubeba magogo hapa mpaka mgongo unaota sugu mjomba huu. Yaani lile gogo moja linabebwa na watu 10, naenda kubeba mimi peke yangu.
Eti amedata. Mimi mwenye mzazi sina taarifa hizo. Wa kukuthibitishia baba yangu ni mzima, tena wa afya. Jaribu kumheshimu yule mzee. Tambua ni mzazi wangu. Tusifike mbali sana. Naomba mguu wako na mguu wangu twende nyumbani.
Kwa yani ni sasa hivi au baadaye?
Yaani hapa sasa hivi tunavyozungumza namaanisha tunyooke.
Basi haina shida, twende tu.
Haya, poa, tuenzetu.
Sasa yale maisha mimi nimeyachoka kikweli. Mimi nataka tukae na mimi na wewe hapa, tule dagaa mchele. Unajua dagaa huko watamu sana. Nataka nikae na wewe bwana mjomba. Nisamehe bwana mjomba. Nimeteleza tu.
Yaani wewe umejitapa hapa. Ukasema kwamba unaenda kwa dada yako. Haya, kulikoni?
Mjomba, dada amenifukuza.
Kakufukuza eh?
Nimeshindwa vumilia mjomba, ukweli mi unaniumiza mjomba.
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza. Kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.